Kichwa cha ujumbe andika standing in the gap. Kwa Kiswahili andika kusimama katika nafasi. Kusimama katika nafasi. Standing in the gap. Kusimama katika nafasi. Standing in the gap. That is the theme ama kichwa cha ujumbe, kusimama katika nafasi. Haleluya. Elewa kwamba kila mmoja wetu yuna nafasi yake katika ufalme wa Kristo. Haleluya. Lakini wengi wetu tumekosa kusimama katika zile nafasi ambazo Yesu Kristo amekwisha tupa. Haleluya. Lakini ukishajielewa na ukishaelewa kwamba uko na nafasi katika ufalme ama katika ufalme wa Kristo Yesu, utaisimamia na itakuwa reproductive ama itazaa matunda ile nafasi ambayo Yesu Kristo amekupa katika ufalme wake. Haleluya. Si kwamba uliokoka kwa bure ama kwa sababu unafaa uokoke ama kwa sababu unafaa uokolewe. Uliokoka kwa sababu kuna lengo na kusudi Yesu alikuwa anataka ukaweze kukamilisha katika ufalme wake. So nafasi yako katika Yesu imekwisha achiliwa, lakini wengi wetu hatujaielewa ile nafasi ama hatuifanyii kazi ile nafasi. Haleluya. So kustandi katika ngapo ama kusimama katika nafasi, inafaa kila mmoja aweze kuelewa ile nafasi yake na ikafanyie kazi. Kitabu cha Ezekieli, tutaanza na Ezekieli 22 kuanzia 30. Somewe 30 22 kuanzia 30. Ezekieli 22:30.
Kitabu ni Ezekiel chapter 22 kuanzia verse 30. Nami nikatafuta mtu miongoni mwao
Nami nikatafuta mtu miongoni mwao
atakaye litengeneza boma
atakayenitengeneza boma. Miongoni mwao, meaning kulikuwa na watu wengi. So he searched somebody, ama akatafuta mtu miongoni mwao atakayetengeneza boma. Ukisoma hiyo story utaelewa ni boma gani ilikuwa inatengenezwa. Ukianzia huko huko, maana tutashinda kuanzia huko, lakini katika nafasi yako unaweza kuanzia huko.
na kusimama mbele zangu
Na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka.
mahali palipopomoka.
Haleluya. So huyu ni mtu tuendelee. 21, 31.
Bado 30. Lakini sikuona mtu.
Lakini sikuona mtu. Haleluya. Hakuona mtu. Huyu Mungu anasema ya kwamba akatafuta mtu ili akamjenge mahali palipobomoka, lakini akakosa mtu. Kwa sababu gani? Si kwamba watu hawakuwa, lakini watu hawakuwa tayari kuweza kuchukua zile nafasi ama kusimamia zile nafasi. Haleluya. So alitafuta lakini akakosa. Hata tuachie hapo. Alitafuta akakosa. Tumemaliza that. Alitafuta mtu. Mimi nikatafuta mtu, anakuzungumza akisema nikatafuta mtu ili anitengenezee mahali palipokuwa pamebomoka, asimame mahali pale, lakini akakosa. Haleluya. So wakati mwingine wewe katika ufalme wa Kristo, Yesu anataka kwamba ukaweze kusimama katika nafasi ili anapokuja kutafuta, anasema alitafuta mtu miongoni mwao, hakutafuta watu. Tumsifu Yesu. Alikuwa anahitaji mtu atakayesimama katika ile nafasi ili akaweze kutekeleza juhudi na ama lengo lile ambalo Kristo alikuwa anataka likaweze kufanyika. So Mungu anakuhitaji wewe katika nafasi fulani, katika nafasi katika ufalme wake. Haleluya. Si kwamba anahitaji watu. Tumsifu Kristo. Kusimama katika nafasi hakuhitaji a multitude of people, inahitaji mtu individual. Haleluya. Kusimama katika nafasi inakuhitaji wewe kibinafsi ili ukaweze kutekeleza lengo na kusudi la Muumba katika ufalme wake. Haleluya. Unajua kuna watu ambao walipookoka wakaona kana kwamba wamefika. So hakuna mazao katika ufalme wa Kristo. Lakini elewa kwamba katika huu ufalme wa Kristo ambao uko ndani leo hii, tuko katika ufalme wa Kristo, unahitaji kujua kwamba nafasi yako na ukaizalie matunda katika ile nafasi. Haleluya. Ukapee wale ambao hawana tumaini, ukawape tumaini. You are supposed to be hope to the hopeless. Hallelujah. You are supposed to be life to those who are dead.
Hiyo ndio nafasi yako katika ufalme wa Kristo. Lakini unakaa tu ndee, hata ujielewi, ujifahamu. Wengi wetu ama wengi wao ambao wanasema kwamba wameokoka, ya kwamba wako tu pale, wanasema kazi ni ya mchungaji. Hawezi enda kushauri mtu, kumpa mtu tumaini. Wakati ambapo unakuta mtu ana tumaini, simama katika hiyo nafasi ukampa hiyo mtu tumaini. Haleluya. Maana hiyo ndio juhudi na kusudi lako kuwa katika ufalme wa Kristo. Si kuwa katika ufalme wa Kristo tu kuwa pale. Kuna nafasi ambayo umetengewa na already uko katika hiyo nafasi. So ni juhudi lako ukaweza kuisimamia ile nafasi. Haleluya. Kutoka leo ukaweze kuelewa nafasi yako katika ufalme wa Kristo. Tumsifu Yesu. Maandiko yanasema, anazungumza vizuri sana. It is very clear. Ama iko wazi kabisa hiyo maandiko kwamba alitafuta mtu miongoni mwao. Kumaanisha mtu akisema miongoni kulikuwa na watu wengi. Lakini hakuwa anatafuta watu, lakini akakosa. Lakini asubuhi ya leo ni kwamba asije akakosa mtu katika nafasi fulani. Asije akakosekana mtu nafasi ambaye atatafutwa. Ila Mungu anapokuja ama Mungu anapokuja, Yesu anapohitaji mtu atakaye peana yaani nuru. Unahitaji kupeana nuru kwa wale ambao wako katika giza. Leo hii tumefundishwa vizuri na Yesu amekuja katika njia ya uwazi kabisa ya kwamba tutoka katika sheria, ya kwamba tutoka katika vitu ambavyo tulikuwa tumeshikilia. So ni juhudi lako leo hii, maana uko na stand, yaani uko na mizizi ama uko na foundation, uko na msingi ya kwamba unaweza kufundisha mwingine, unaweza kupea mtu mwingine tumaini, unaweza kumtoa katika sheria, sheria ambayo tumewekwa katika nini, sheria ambayo tulikuwa tumewekwa na ubiri, sheria ambayo tulikuwa tumebebeshwa, ambacho Yesu alikuja kutoa. Lakini wakati ambapo wahubiri walitufundisha tukakaa katika zile sheria na bado Yesu alikuwa amezitoa. So wakati huu ama dakika hii wewe umekwisha pata msingi ya kwamba hauko chini ya sheria, na kuna wengine bado wako chini ya sheria. Wewe unafaa kuwa msingi, unafaa kuwa msaada kwao, unafaa kuwa nuru kwao. Haleluya. Nafasi hiyo isipotee bure. Kwa sababu gani? Ikipotea bure, my friend, sijui mtaambia na Yesu aje. Si bure kuokoka, si bure kuwa katika ufalme, si bure kupokea injili hii, si bure kupokea ujumbe huu. Ni kwa sababu Yesu alikuwa anataka, alikupokesha hii ujumbe akiwa na kusudi na sababu. Haleluya. So katika ufalme huu lazima uelewe kuna nafasi yako, na hii nafasi usikubali ipotee. Haleluya. Usikubali Yesu anapokuja kutafuta mtu atakayetuma mahali fulani, atakayetuma duniani kwa ajili ya kuleta mwanga, akukose ama akose mtu. Haleluya. So tukue tayari kila wakati ili tukaweze kupata hiyo thawabu ambayo Kristo ako na kusudi nasi tukaweze kuipokea. Haleluya. Hiyo maandiko tungeirudia kidogo. Anasema kwamba ni nami nilitafuta mtu.
Nasema nami nikatafuta mtu miongoni mwao.
Nataka ushike hiyo point vizuri.
Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu.
Kwa ajili ya nchi nisije nikaiharibu.
Lakini sikuona mtu.
Hapo na mtu mahali ambapo alikuwa pamebomoka. Kuna watu ambao saa hii tunapozungumza leo hii hawana matumaini kabisa katika maisha. Wamerudi hata wameachana na wokovu. Wamerudi hata yani wanaonekana kwamba wamefika mwisho. So mahali hapo kumebomoka, kuna watu ambao wamekosa tumaini. Hao watu wamekosa tumaini kumaanisha kwamba wamebomoka. So Kristo anakuhitaji ili ukaweze kuijenga ile boma. Haleluya. Ili ukaweze kujenga yule mtu, ili ukaweze kujenga mwenzako ya kwamba hapo ambapo amefika akaonekana kwamba ni kuisha naisha, wewe uko pahali pale ukamshikilia, ukamuinue, ukamsimamishe kwa ajili ya utukufu wa Kristo. Haleluya. So wakati ambapo anazungumza akisema nikatafuta nikakosa, it is very shameful, na kulikuwa na watu. So ni wakati wetu ambao kwamba tukaweze kujielewa sisi tuko katika nafasi, na kila mmoja ako katika nafasi ambayo Yesu amemweka. Haleluya. Ni kila mtu aelewe nafasi yake katika ufalme wa Kristo Yesu. Haleluya. Si kukaa tu ya kwamba akatafuta ili kwa ajili ya kujenga mahali ambapo kulikuwa kumebomoka. Kuna watu ambao leo hii hawana tumaini. Kuna watu ambao saa hizi ni wagonjwa mahututi, wanaona kana kwamba tu ni mauti tu, wanaona tu mauti. Nawe enda kwa huyo mtu, chukua hiyo nafasi, unaenda kumwambia kwamba umtangazie uzima. Mahali ambapo hakuna uzima, wewe tangaza uzima. Haleluya. Mahali ambapo hakuna tumaini, tangaza tumaini, maana wewe uko katika nafasi katika ufalme. Haleluya. Mtu ambaye ameishiwa, yani anaona kana kwamba yeye Amefika mwisho. Wewe mpe tumaini, wewe mpe tumaini, wewe mtie nguvu, mtie moyo, lakini si kumvunja moyo. Na unasema uko katika ufalme. Sio ni kila mmoja atuelewe kwamba tumekwisha pewa nafasi. Already tuko na nafasi, si kwamba tunangojea nafasi. Tuelewe kwamba tuko na nafasi. Haleluya. Sisi ni nuru ya ulimwengu. Maandiko yanasema kwamba sisi ni nuru ya ulimwengu. Na ukiwa nuru, unafanyaje kwa ajili ya kupeleka hiyo nuru? Kwa ajili ya kuleta ile nuru, unafanyaje? Lazima ukasimame katika nafasi ili ukaweze kuleta ile nuru. Maana ikiwa utasimama katika nafasi, hiyo nuru haitawezekana, haitapatikana katika ulimwengu. Haleluya. Ulimwengu umejaa kisa. Ulimwengu umejaa kisa kote kote, na ili giza hili likaweze kuondoka, lazima wewe ukasimame kama mteule, kama mwana wa Yesu. Lazima usimame katika nafasi kuleta nuru. Haleluya. Lazima tusimame katika nafasi kuleta nuru, kuleta nuru kwa wanadamu, kuleta nuru kwa ulimwengu. Haleluya. Sisi ni nuru, sisi ni nuru ya ulimwengu. Sasa tusiposimama katika nafasi zetu, tusipojielewa, tusimame katika nafasi kila mmoja. Si kwamba tunangojea mtumishi peke yake, si kwamba tunangojea tu wale ambao wanahubiri peke yake. Hata wewe saa hii, wengi wetu tunajua hata mahali ambapo tunaishi hatujulikani kama tumeokoka, hatujulikani kama tuko na Yesu. Haleluya. Hatujulikani hata kwa plot, your neighbor ajui kama wewe uko na Yesu. Sababu gani? Hauko katika nafasi. Haujielewi nafasi yako. Nafasi yako bado hujaelewa, ukaisimamie na ukaifanyie kazi, ukiwa reproductive. Wengi wetu katika wokovu ya infertile, hatujakubali kuwa fertile, hatujawahi kuwa yani reproductive katika ufalme wa Kristo, ili tukaweze kuleta mwanga kwa watu na kwa ulimwengu. Haleluya. Zaburi 106:23. Zaburi 106 mstari wa 23.
106 Psalms
23, 23 mstari wa 23.
ya mstari wa 23. Mwanadamu atoka kwenda zake kazini na kwenye utumishi wake. Sorry. Ni Psalms 106. Sorry, Psalms 106 verse 23. Inasema hivi, akasema ya kuwa atawaangamiza kama Musa mteule wake, asingalisimama mbele zake kama mahali palipopomoka, ili aikeuze hasira yake asije akawaharibu.
Akasema, tusome vizuri. Unajua kuna venye imeingia ni kana kwamba anataka kuangamiza Musa. Akasema
Akasema ya kuwa atawaangamiza kama Musa, koma, mteule wake, koma, asingalisimama, koma, mbele zake kama mahali palipopomoka, ili aikeuze hasira yake asije akawaharibu.
So ikiwa si Musa alisimama hapo, maandiko tuelewe, maana kuna vile unaweza kusoma uone kana kwamba aliangamiza Musa. Maana anasema atawaangamiza kama Musa. So hiyo kwamba na nini? Tuelewe hiyo. Anasema kama mtumishi wake Musa angesimama, angefanya nini? Angeiharibu. Angeharibu. So Musa akasimama katika nafasi, akalilia hiyo taifa ama akalia wale watu wasije wakaangamizwa. Haleluya. Unajua kuna watu wengine nao wanapoona mambo inatendeka wanasema hata anaomba eti watu wenye dhambi waangamie. Juu hajielewi. Na ni mtumishi tu mkubwa tu kabisa. Na hata huyo mtu hata yani kabisa kabisa ni popular, lakini anasimama kwa media, kwa social media. Na hivi ako TV ama ako wapi ambapo anasimama na ana claim kwamba I speak now with the power and authority, ya kwamba wana dhambi wote waangamie. Huyu mtu anajielewa? Aelewi nafasi yake katika ufalme. Yesu si wa kuangamiza. Yesu ni wa upendo. Anakuhitaji wewe ukazungumze kitu kizuri kwa ajili ya wenye dhambi. Haleluya. Ukalete mwanga kwa wenye dhambi, ukawahubirie hii injili ya mwanga, ukawaletea mwanga katika maisha yao. Lakini
Acha nisome kwa tafsiri ya Habari Njema. Inasema hivi, Psalms 106:23. Mungu alisema atawaangamiza watu wake, ila tu Musa mteule wake aliingilia kati akaizuia hasira yake isiwaangamize.
Haleluya. Sasa hiyo ndio imekuja. Akaingilia kati. Musa tu akaingilia kati, akaintervene on behalf of those people. Naye Mungu akiwa juu mbinguni akakubali na akasikia maombi ya Musa, maana Musa alisimama katika nafasi. Akasema, maandiko yanasema, akasema nitawaangamiza watu wake atawaangamiza. So tuelewe kwamba hata wenye dhambi ni watoto wa Mungu. Haleluya. Hata wenye dhambi leo hii wameumbwa na wamewekwa hapa na wamepumua pumzi ya Kristo. Haleluya. So wakati ambapo bado ni wake, akisema kwamba nitaangamiza wenye dhambi, nao unasema watu waangamie. Ujielewi. Haleluya. Ujielewi. So lazima usimame. Intervene. Intervene on behalf of those people. Maombi ya mteule yanaweza kusimamisha ghadhabu ya Kristo. Haleluya. Ukisimama katika nafasi, Kristo yeye anakungojea ukazungumze. Si anazungumza katika Mathayo ni 18. Anasema kwamba ametupa mamlaka ya kufungua kile ambacho tutafungua hapa duniani, hata mbinguni kimefanya nini? Kimefunguliwa. Na kile tutakachokifunga duniani bado hata mbinguni kimefanya nini? Kimefunguliwa, kimefungwa. Kumaanisha nini? Ukisema kwamba waangamie, wataangamia. Lakini si kusudi la Kristo, si kusudi la Muumba ya kwamba wakaangamie katika dhambi, hata yeye afurahii. So ni wakati ambapo ukasimame kindete, ukasimame katika hiyo nafasi kuwaleta katika ufalme wa Kristo. Haleluya. Akasimama Musa, akasimama akaintervene kwa hasira ya Kristo, na Yesu kwani akaacha na akawarehemu wale wanadamu.